Pastor, jambo linalotutesa sana vijana wengi na linalotufanya wengine hata tujiue katika mahusiano ni pale tunapokuwa tumewekeza gharama kubwa kwa wachumba. Sasa ninawatia moyo, hudhurieni vikao vya wachumba, msikose vikao. Kikao cha mwisho tulikubaliana mchumba hahudumiwi. Tulikubaliana kabisa hicho. Ukiwa na huruma sana mhudumie huduma ya maombi tu, ila sio fedha. Na tukasema hivi, mchumba hasomeshwi. Ukiwa na huruma sana msomeshe masomo ya ubatizo. Lakini pia mchumba hafunguliwi biashara. Eti mtu anakuambia nilimfungulia duka. Hapana, mchumba hafunguliwi biashara. Ukiwa na uwezo sana mfungulie Biblia. Ni hivyo tu. Halafu tukasema mchumba usimpe moyo, moyo tunampa Yesu peke yake. Walionielewa semeni amina. Sasa shida hamhudhurii vikao, mwe mnahudhuria ili muelewe tulisemaje. Lakini pia nimegundua kuna vijana wengi sana ambao wameingia kwenye utapeli na mabinti mmekubali kutapeliwa. Zamani kidogo ilikuwa inaaminika kwamba watoto wa kiume ndio wanaotapeliwa sana mali, pesa na kadhalika. Kumbe siku hizi kuna mabinti pia ambao wanatoa pesa kwa vijana wa kiume. Yaani amependa kiasi kwamba yuko tayari kumdanganya baba yake kwamba huku chuoni tunadaiwa pesa, halafu anachukua pesa anampa kijana wa kiume. Aisee, wewe binti wewe. Basi tu. Sasa kuna wengine ambao wanapofikia hatua ya kuachana anaumia kwa sababu amewekeza sana fedha nyingi na kadhalika. Sasa ninawatia moyo, maumivu ya kuachana waachieni wanandoa. Sisi kwenye uchumba hatupaswi kuwa na maumivu ya kuachana. Siku ukiachwa ukiwa kwenye uchumba, tafuta kakibanda ka chipsi, mwambie mhudumu aikaushe kaushe kidogo, iwe ya moto moto, chukua soda baridi, jipongeze kwa jina la Yesu. Unalialia nimeachwa, nimeachwa. Umeachwa ulikuwa umeolewa. Yaani wanaolia kuachwa ni wanandoa, sio ninyi. We hauachwi. Yaani ukiona amekuacha mchumba ni sawa na kumaliza mkopo wa benki. Jipongeze kabisa kabisa. Somo letu la leo linasema falme tatu katika ndoa moja. Falme tatu katika ndoa moja. Nataka niwakumbushe kwamba unapoingia kwenye ndoa usiruhusu utawala mwingine wa kuendesha ndoa yako. Tamaduni zetu za Kiafrika, wengi wanapokuwa wameoa na kuolewa wanaruhusu wazazi wao wadumishe ufalme kwenye ndoa yake. Yaani hawezi kujenga nyumba mpaka muulize baba yake. Yaani mawazo ya baba au ya mama ndiyo yanaendesha ndoa. Ukiwa na mwenzi wa hivyo kuna changamoto mahali fulani. Kwa sababu unapoingia kwenye ndoa wewe ni taasisi iliyokamilika. Ndio maana Biblia inasema utawaacha baba na mama na kuambatana na mke wako. Kwa hiyo unayepaswa kumsikiliza ni mwenzi wako. Halafu watatu wa kusikilizwa nitakwambia baadaye. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye kwenye ndoa yake alikuwa anaishi kwa matakwa ya wazazi, ulikuwa unakosea. Kwenye mikutano hii rekebisha kabisa, ni wewe na mwenzi wako. Wazazi wanaomba ushauri, lakini wasiendeshe ndoa. Walionisikia na waseme amina. Mwingine anasema baba alishanizuia, mama alishanizuia. Waefeso sura ya 5 mstari wa 21 hadi 29 anasema hali mkinyenyekeana katika kicho cha Kristo, enyi wake watini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Hebu wanaume ambao wanaamini wao ni vichwa, hebu wanipungie mikono. Wanaume vichwa, sio vya chaja, namaanisha kichwa kabisa. Hebu wapunge mkono, maana kuna watu walishabaki kuwa kichwa cha chaja. Mwanamume ni kichwa cha mkewe. Halafu anasema kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Fungu la 24, lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Wanawake mlionisikia semeni amina. Kama kanisa linavyomtii Kristo, hali kadhalika wanawake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Yaani mwanaume mpende mke kiasi kwamba ende msalabani kwa ajili yake, ili makusudi alitakasa na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo. Naomba nisonge mbele kwa sababu mafungu haya ni mengi kidogo. Maana hakuna mtu anayechukia mwili wake pote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Wanandoa, hii ni formula, ni mwongozo wa kupendana kwenye ndoa. Unapomchukia mwenzi wako umechukia mwili wako. Unapomchukia mke wako umechukia mwili wako. Kwa hiyo mpende mwenzi wako kama unavyoupenda mwili wako. Sikiliza Wakolosai. Ninyi kina baba msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Nimependa niyasome haya mafungu halafu uelewe nilichokuwa nazungumzia falme tatu. Tunapoingia kwenye ndoa tuna falme tatu zinazotawala kwenye ndoa. Sikiliza vizuri mahali hapa. Ufalme wa kwanza ni ufalme wa baba. Ufalme wa pili ni ufalme wa mama. Ufalme wa tatu ni ufalme wa watoto. Usalama wetu kama wanandoa unategemea namna ulivyowatendea wanafamilia wakati wa utawala wako. Nisikilize vizuri mzazi ulioko hapa. Wakati wa utawala wa baba, yale uliowatendea wanafamilia ndiyo ambayo utayavuna wakati ufalme wako utakapoanguka. Kwa hiyo wewe kuishi kwa furaha na amani inategemea uliwatendea nini wanafamilia wakati ulipokuwa katika utawala wako. Twende mbele kidogo. Sasa utawala wa baba ni upi? Ni kipindi ambacho watoto bado ni wadogo kabisa, na kipindi hicho baba anakuwa bado ana nguvu nyingi. Unaweza kwenda kupambana, ukalima kibarua, ukaenda kazini, una uwezo wa kufukuzana na mtoto, unampiga mpaka unashikilia mikono, unakanyaga kwa miguu. Hapo ni utawala wako, fanya uyafanyayo. Lakini katika kipindi hicho mama humsikiliza baba kwa asilimia kubwa. Halafu pia watoto humsikiliza huku wakimhurumia yeye anayeteswa na kunyanyaswa kwenye ndoa. Yaani watoto wako pale kama waamuzi, wanaangalia nyuso, nani anateswa kati ya baba na mama. Wewe unapomtendea mwenzi wako, watoto ni wadogo, wanajua kabisa kwamba mama huwa anamnyanyasa baba, subiria tukue, atakiona cha mtema kuni. Kwa hiyo matendo unayomtendea mwenzi wako wakati watoto wakiwa wadogo wanarekodi. Na ninamshukuru dokta amesema ubongo wa mwanadamu ni kama mkanda wa video ambao unaweza ukauplay miaka 300 bila kusimama. Kwa hiyo matendo yote uliyoyatenda tangu mtoto akiwa tumboni na hata anapozaliwa waliyatunza na utayalipa tu kabla hujafa. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo watoto wako pale kama waamuzi, wanasikiliza ni nani anayeonewa halafu waamue. Halafu namba 4, watoto huwa makini kwa kile unachomtendea mwenzi wako. Usitelekeze watoto wako. Nataka niwatie moyo kule vituoni na wale mlioko mahali hapa. Kuna watu ambao wanajua kuzaa na kuzalisha, lakini wakifika hatua ya kutunza wanakimbia. Ninakutia moyo, umasikini usikufanye ukakimbia familia. Na wewe uliyekimbia, rudi kwa jina la Yesu. Kwa sababu hawa watoto kwa baadaye watakuwa watu wa pekee. Tuna shuhuda nyingi za wababa waliokimbia watoto wao, baadaye wale watoto wakawa watu wakubwa, viongozi wa serikali, ma-CEO, wakawa watu wenye heshima zao. Baadaye wazazi ndipo wanakwenda wanasema huyu ni mtoto wangu. Watoto wakasema no, ulitukimbia, tuliteseka na mama peke yake, pambana na hali yako. Ninakutia moyo, ni heri ulale njaa ukiwa na watoto wako kuliko kuwatelekeza. Aliyenisikia na aseme amina. Watakusaidia baadaye. Ni sawa na wale ambao walipogundua wamezaa mara kwa mara na bado ni maskini, wakasema hapana, hatuwezi kuruhusu hii mimba ya 4 izaliwe, wakaitoa. Baadaye mkishatajirika ndipo mnagundua kwamba tunataka sasa watoto, na wale watoto hamwezi tena kuwapata. Kwa hiyo chunga sana baba, kwenye utawala wako unafanya nini? Mioyo ya watoto hutunza kisasi kwa yule anayemtendea mabaya mwenzi wake. Tumia nguvu zako kuwekeza mema kwa mwenzi wako. Ngoja niwaambie wa baba, wanaume wenzangu, ukitaka watoto wako wakupende kwenye maisha yako, nipungie mkono kama unanisikia vizuri. Ukitaka watoto wakupende kwenye maisha yako, mpende mama yao. Yaani wanaangalia tu mama yao unavyomtendea, wala hata usihangaike, mpende mama yao. Wakishaona tu unachomtendea mama yao, wanasema yes, tuna baba mahali hapa. Lakini wanaangalia unamfanyia mama yao, na mama anaumia. Hata mama asipowaambia kabisa, hata asiposema neno lolote, watoto wanasoma uso. Mama leo ameamka, uso wake una huzuni, kuna mgogoro kati ya yeye na baba. Wako pale kulipiza kisasi, na it is biblical. Katika Biblia walirithishwa visasi kwamba hakikisha huyu mtu unamtendea hivi. Wanaume, Mungu atusaidie sana. Yale tunayotenda kwa wake zetu watoto wanaandika, na wanawake Mungu awasaidie. Yale mnayowatendea waume zenu watoto wanaandika. Maana wanaoteseka sio wanawake tu, hata wanaume wapo wanaonyanyasa wanawake wapo wanaonyanyasa waume zao. Unakuta mwanaume anahangaika, Ameachiwa hapo kitoto kidogo, mama amekimbia anaenda kupiga umalaya. Baadaye ukizeeka, si sasa hivi unaona kasura bado kanawaka, eh? Kuna saa itafika mahali ambapo hauna furaha katika hayo, sura imeshashuka, mashavu yameteremka kama pazia, hauna cha kufanya, itabidi urudi kwa watoto. Na ukirudi watoto wakasema hatukuelewi. Nawatia moyo, wakati wa ufalme wako cheza vizuri. Namba 2 ni ufalme wa mama. Watoto wanakuwa wameshaanza kuwa wakubwa. Wa mama mlio na umri wa miaka 50 na kuendelea, mnisikilize, hii inaweza kuwa inawahusu sana. Wakati wa ufalme wa mama, watoto ni wakubwa, baba nguvu zimeanza kupungua, baba anabaki mpweke, kwani watoto wanakuwa wameshamzoea mama. Na ndio maana ngoja niwaambie wanaume wale ambao bado mnazaa, weka mazoea na watoto wako. Usitafute mazoea baada ya kuwa umeshazeeka. Ukienda sokoni, rudi na kakitu. Niliwaambia wakati tunaanza, shida yetu sisi wanaume, unaweza ukatoka sokoni na vikaranga vya 500, unatafuna tafuna. Ukikaribia nyumbani unaweka kituo, unakula mpaka zinaisha, ndipo unafika nyumbani. Lakini wanawake ni wajanja, akikaribia nyumbani akigundua zinataka kuisha, anafunga kwenye kakitenge, anapelekea watoto. Wanaume amkeni, tengenezeni urafiki na watoto kingali bado mna nguvu. Msianze urafiki baada ya kuzeeka. Ni sawa na mstaafu ambaye hajazoea biashara, eti baada ya kustaafu amepokea milioni 100 ndipo anataka afungue biashara. Jizoeze biashara kabla ya kustaafu. Kwa hiyo sikiliza, cheza vizuri mwanamume wakati ukiwa na nguvu, maana watoto huwa wanabaki wameambatana na mama. Ndio yale utasikia wanasema, mama njoo huku Arusha, mjukuu wako ana mafua. Mama anakimbia. Unadhani akifika Arusha atakula nini? Mchicha. Anatandika supu, lazima kuku adondoke. Wewe unabaki na mchicha wako hapo Chunya, sijui wapi hapo, unabaki kulia. Halafu akishafika huko unashangaa mwingine huko anasema, ah, mama usirudi nyumbani. Hapa Tanga mkamwana wako amejifungua, njoo mkande kande. Nilikuwa namwambia mke wangu, sikiliza, yani huo mchezo mimi sitakubali. Ukiitwa kwenda kumkanda mkamwana, na mimi naenda kukanda kijana wangu. Hakuna anayebaki nyumbani. Kwa sababu wafundishaji wa ndoa wanasema mama akiwa mjamzito na baba naye ni mjamzito kabisa kabisa. Mama akijifungua na baba amejifungua. Kwa hiyo wote wanahitaji kukandwa. Msibaki majumbani muna Kwa hiyo katika ufalme wa mama, mama ndiye anayesikilizwa sana. Lakini sikiliza, sauti inayosikika na kuaminika wakati watoto wanapokuwa wakubwa ni ya mama. Mama akiwaambia anataka kitenge kitakuja ndani ya dakika moja, lakini wewe baba utafunga na kuomba, hata suruali haitakuja. Na ndio ule muda niliwaambia wakiwatembelea wanawapa zawadi separate. Wanamuita mama jikoni, wanampa zawadi, na wewe baba anakuja sebuleni, wanakupa zawadi. Wanamwambia mama, mama hii hapa 100,000, alafu wao wanakupa 20,000. Na kwa sababu unajifanya una upendo, unamuita tena mke wako, mke wangu njoo, hivi na taarifa watoto wametupatia hela. Mama anashangaa, ha, be, kumbe wamewapa hela. Anasema hii hapa 20,000 itunze. Mama anakuwa na 120,000, wewe unabakiza mazagazaga tu. Mama, sikiliza sasa wanawake katika hatua hii. Kwenye hatua hii ya ufalme wako, na hii ni ya muhimu sana. Kama uliwahi kufanya hili kosa, mama, kwenye ibada ya leo omba kuungama. Kwenye hatua ya ufalme wako mama, usilipe kisasi kwa mume wako kabisa. Usiseme mimi alinitesa, alinyanyasa, kwa hiyo watoto wangu mwacheni afe peke yake. Unakosea. Na ninyi wa mama msiwapandikizie watoto wenu maneno ya kinyongo dhidi ya baba zao. Hiyo ni damu yao. Wengine wanawaambia, mnaona tunakula hapa mchicha, baba yenu ndiye mkorofi, hajaleta hela. Na wengine mnaenda mbali, hata ukiwa unakaosha katoto, hebu tulia mimi nikuoshe, unanisumbua na baba yako hajaleta sabuni mahali hapa. Sasa sabuni ya baba vinahusu nini kwa mtoto? Mnawatengeneza kuwa mashetani. Usipandikize maneno magumu kwa watoto wako. Twende mbele. Usimtenge baba na watoto wake. Halafu simama kama kiunganishi kati ya baba na watoto wake. Kabisa. Mama aliyeongoka naye mjua Mungu vizuri atawaambia ni kweli baba yenu, nyinyi mlikuwa mnamuona hivyo, lakini hakuwa hivyo. Mimi nataka niwaambie mpendeni baba yenu, waunganishe. Halafu usichonganishe mume wako na watoto wako, usiwachonganishe. Ufalme wa watoto, tumalizie hapo. Ufalme wa watoto ni pale ambapo sasa wazee mmeshachoka, miaka ya 70, 80, yani hauna uwezo wowote.
Una nyumba yako Dar es Salaam, hauna uwezo wa kwenda kuangalia wapangaji wadai kodi. Inabidi utume mtoto. Mtoto anaenda kudai kodi, kodi ni milioni 5. Kanarudi nyumbani na kauliza, Juma umeleta kodi ile milioni 5, wamekupa yote? Anakwambia ndio nimepewa yote. Basi ninaiomba, nakwambia ngoja kwanza baba twende taratibu. Nilivyofika kule nikakuta choo kilishabomoka, nimetengeneza kwa milioni. Naambia, kwa hiyo imebaki milioni 4. Naambia hapana, usio na haraka. Nikagundua lile jengo halijalipiwa kodi miaka 3, nimelipa milioni. Kwa hiyo kabaki na milioni 3. Mzee tulia. Nikagundua milango ilikuwa imeharibika milioni. Kwa hiyo zikabaki milioni 2. Mzee taratibu, sijakata nauli. Nikakata nauli 300,000. Kwa hiyo umebaki na milioni 1.5. Hapana mzee, nililala loji. Kwa hiyo hapa nina milioni 1. Mzee unapewa milioni 1. Baadaye unasema wewe ni kijana mwenye akili, umeileta milioni hii hapa 500,000. Unampongeza kwa 500,000, anakula milioni 4.5, wewe 500,000. Hicho ndicho kipindi tunasema ni kipindi wazazi wako kwenye umri wa mbwa, wanalala chini ya meza, wanasubiri mifupa. Na ndio maana ngoja niwape kodi wazazi, usitafute urithi wa watoto ukajimaliza. Oh, ninapambana wasikose nyumba ya kubaki nao. Unapotafuta maisha usisahau kuishi. Jipongeze, jitoeni auti mke na mume. Vichwa vya watoto wenyewe ndo hawa wa kuachiwa urithi. Unawachia nyumba ya milioni 50, wanaenda kuiuza, wanacheza tatu mzuka. Kuleni maisha, tokeni auti, watatafuta kwa akili zao kwa jina la Yesu. Wewe sema tu amina. Kuna mtu yuko hapa anashinda kwenye msitu, asema ninawalimia, ninawapandia paina, waje warithi. Yaani mpaka ameshapata vidonda vya tumbo, hali vizuri, wanangu wapate urithi. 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 Sikiliza, kama unatafuta maisha, kula maisha. Baadaye mbele ya safari kitaeleweka. Kwa hiyo watoto wakishafikia hatua hiyo, wana utawala wao. Makosa wanaoyafanya watoto ni haya hapa. Sijajua kama hiyo picha inaonekana vizuri. Aha. Ukiangalia mahali hapo kuna makazi ya wazazi na kuna makazi ya watoto. Kwa kile ambacho watoto wanakikosea leo na wanafuatwa na laana kubwa, ni mtoto unakuta yuko Dar es Salaam, yuko sijui Mbeya, sijui wapi, yuko kwenye nyumba za gharama pale na magari yako hapo. Wazazi wako pale wameshika shavu, wanasema Mungu, tulizaa au mimba ziliporomoka? Ninatoa wito kwa wale mlioko hapa, nendeni vijijini kwenu mkawaangalia wazazi wenu wanaishije. Una kitanda cha milioni 5, baba yako na mama yako wako kwenye kitanda ambacho kugeuka mpaka wahesabu 3, 1 2 3 tugeuke, ndipo wanageuka. Akijichanganya mmoja kugeuka bila taarifa, chini. Godoro limeshabonyea mpaka wakilala wanakusanywa kama wako kwenye mtumbwi, lakini wewe uko kwenye magodoro ya mamilioni. Nendeni vijijini mkaangalia wazazi wenu kwa jina la Bwana, vinginevyo baraka mtazipoteza. Huko mjini una au basi. Ushauri wa leo ni huu hapa. Sikiliza, kitabu kinaitwa Child Guidance, ukurasa wa 287. Mama hapaswi kutafuta kuhamishia wengine mzigo wa malezi ya mtoto. Mwisho wa kunukuu. Usitafute kuhamishia binti wa kazi. Wewe unakula tu maisha na kanguo kamtoko, afu binti wa kazi ndiye amevaa gudera kukubwa na kunyonyesha mtoto. Mama sikiliza, zamu inakuja, utawatafuta watoto. Hapa anasema baba na mama wanawajibika mbele za Mungu kwa ajili ya utunzaji na malezi ya watoto wao. Tutajibu. Halafu anamalizia kwa kusema, lakini mtu yeyote asiyewatunza wa kwake, yani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Hata kama una resoni ya robo mbili, nyumbani hautoi matumizi, kwa jina la Bwana jehanamu inakuhusu. Hata kama ungekuwa mtakatifu kiasi gani, kanisani unaaminika, lakini nyumbani hauwajali wa nyumbani mwako, wewe ni sawa na mpagani kabisa, 100%. Wanaosema Mungu nisaidie nikasimame katika majukumu yangu, wasimame tuombe. Baba wa mbinguni, tusaidie katika hatua mbalimbali, katika hizi hatua tatu za falme. Kama baba afanye vizuri katika ufalme wake, kama mama hali kadhalika na watoto. Tusaidie kurudi katika mstari ulionyoka kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.